Wenzetu walitutangulia, wamefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri aliyenitangulia amefanya kazi nzuri sana, akisaidiana na naibu waziri, lakini na nyie pia. Pale walipofikia, kazi yetu sisi sasa ni kusonga mbele. Tunafahamu ziko changamoto za namna moja ama nyingine, ingawa ninaona changamoto ni chache kuliko mafanikio ambayo tumekwisha kufikia. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sasa ni kuhakikisha tumemaliza kwenye hili la miundombinu, tumemaliza la teknolojia, tunatakiwa kuongeza nguvu kwenye utafiti, kwa sababu kwenye teknolojia tulionayo ni lazima ili tukimbie. Tusijisahau kwamba uwekezaji tulionao sasa ndio tumefika mwisho. Uwekezaji wa kiteknolojia unabadilika siku baada ya siku. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukimbie, tusibweteke. Kwa hiyo eneo la utafiti ni eneo la msingi kusudi liweze kuendana na mahitaji ya dunia yanavyokwenda na yakienda yakibadilika, na hasa kwenye eneo hili la teknolojia na ujuzi wa kibobezi kwa rasilimali watu tulionayo. Ardhi bila kuwa na rasilimali watu wanaoweza kupanga vizuri hakuna kitu. Na sasa tumeona kwenye afya tumebahatika Watanzania kuwa na rasilimali watu inayoweza kusimamia vizuri, na ndio maana leo tumeona tumefikia hatua kubwa ya maendeleo. Asanteni kwa kunipokea, asante kwa kumpokea naibu katibu mkuu, asante kwa kumpokea dada Irene mkurugenzi wetu mpya wa mfuko wetu wa bima ya afya. Kikubwa kwamba wote tuungane pamoja na safari yetu iwe moja na tuongee lugha moja. Hodi Wizara ya Afya.
Karibu.